Na Yesu asifiwe wapendwa, siku ya leo nina furaha tele, maana Mungu amenipa uzima, anazidi kunipigania. Ninashukuru, nasema ni asante, kwa maana kuna wengi wametamani kuona siku ya leo, lakini hawajawezeshwa, ila nami hapa sina budi kumwambia Mungu aabudiwe na ainuliwe siku zote. Kwa hivyo watu wangu, mimi hapa kuna karoho kalishinda kuniongelesha kutoka kitambo sana na huwa na ignore. Lakini imefika mahali kana ni push tu, nikienda nakaa mahali na relax, kale karoho kana nikujia, kana niambia, Nelly, inafaa ukuwe unajua Biblia. Nelly, inafaa ukuwe unajua Biblia. Na mimi huwa natamani sana kujua hii Biblia. Maana nikiona mapastors ama wachungaji wa Mungu wana prefer mtu kwa verse na hawajaangalia ndani ya Biblia, huwa nasema Mungu, si unipe hicho kibali cha kujua Biblia hata bila kufungua, niwe najua verse fulani ndani ya Biblia. Na kwa hivyo mimi kuja kujua Biblia itabidi nijitume. Maana nikikaa tu hapo ati nasema nataka nijue Biblia na sijajituma, sitajua. Maana mtu huanzia chini akipanda juu. Na kwa hivyo mimi najua niko hapa online kwenye mtandao, nina imani ya kwamba kuna wale ambao Mungu amechagua wanajua Biblia sana, na kwa hivyo nina furaha maana watakuwa wananishikilia mkono, watakuwa wananisaidia pale ambapo naweza kuwa na explain vibaya ama na explain kwa kutojua. But mimi ninajua kwamba nitakuwa naguzia zile ambazo naweza, zile ambazo naweza. Maana siwezi enda ya vitu kubwa when I'm still growing. No, mpaka nianze na kale kadogo, tule tuepesi tuepesi. After that ndio nitaanza kuingia deep, na the more naendelea, the more nitajua neno la Mungu kiundani. Kwa hivyo mi naomba watu ambao wanajua neno la Mungu hapa kwa mtandao, please mnishikilie pia nami hata niweze kujua zaidi kiundani, si ndio? So, wacha leo tujifunze kuhusu toba. Je, toba ni nini? Ukiulizwa, eleza watu maana ya neno toba. Je, uko katika nafasi ya kuwaeleza? Toba ni msimamo wa mtu kujuta dhambi na kwa hiyo kutaka kurekebisha yale ambayo ameyatenda maovu. Ni msimamo wa mtu kujuta dhambi zake. Yaani ukishatenda dhambi, unakaa chini, unafikiria, then unapata wewe kutoka katika yale ambayo umetenda, inafaa ufanye nini? Utubu. Inafaa utubu. Inafaa uende mbele za Mungu. Piga magoti yako vizuri. Tafuta yale yote makosa umefanya, zile dhambi zote umetenda. Weka mbele ya Bwana. Mwambie Mungu, Mungu, nimefanya hii, niliua, nilichapa mtoto wenyewe, nilifanya nini, niliiba, nisamehe, nioshe dhambi zangu niwe mweupe, ili nikaweze kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo, wacha tuangalie kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 17. Biblia inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni. Yesu aliwaambia tubuni. Mimi namshukuru sana Mungu maana alitupa mwana pekee huyu Yesu Kristo. Akatufia msalabani ili akuje kutuokoa kutokana na hizi dhambi. Na unapofanya dhambi, maana mjue ya kwamba hakuna dhambi ndogo wala kubwa mbele za Bwana. Dhambi zote ni the same. Ukuwa uliua mtu, hiyo ni dhambi. Ukuwa hiyo ni dhambi. Ukuwa ulitusi mtu, wewe ni umbwa. Ni dhambi. Wewe mwenye ulitusi mtu mbwa na mwenye uliua mtu, nyinyi wote ni dhambi moja. Mmefanya dhambi moja. Mwingine atasema, huyu aliua mtu, huyo ndio ako na dhambi kubwa, huyu alinitusi, huyu ako na dhambi ndogo. No, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Na kwa hivyo Kuepukana na hizi dhambi, dawa tu pekee ya kufanya tuepukane na hizi dhambi ni tubu, kutubu peke yake. Ukitubu dhambi, utauona ufalme wa mbinguni bila stress, bila kung'ang'ana. Maana roho yako itakuwa safi, hautakuwa na doa lolote, na Mungu atakupokea, utamtumikia milele bila wasiwasi, bila matatizo yoyote, maana unamtumainia Mungu pekee. Tuangalie kitabu cha Matendo. Maana ya neno toba, tunaangalia kwa kitabu cha Matendo, inasema repentance is the act of turning away from sin and turning to God. Ni njia ya kutoka katika dhambi na kuenda upande wa Mungu ama kufanya yale Mungu anahitaji tufanye. Unawachana na dhambi na kufanya yale Mungu ama na kufuata zile njia ambazo Mungu anataka tufanye nini? Tuzifuate. Hata Biblia imesema. Kwa hivyo, kutubu, mtu alazimishwangi kutubu. Hakuna mtu ameshailazimishwa kutubu. Maana mtu akilazimishwa kutubu, sisi wote hatungekuwa na dhambi. Maana ni lazima utubu. Lakini ni kwa sababu ya moyo wa mtu. Mtu anaona hii nimekosa, hii nimekosa. Ataenda chini aongee na Mungu wake, amsamee na afuate njia zake. Kwa hivyo, kutubu ni mtu kwa moyo wake. Inatoka ndani ya moyo wake. Inatoka ndani ya moyo wake. Tunapata ya kwamba ukitubu, yani ni umuhimu gani ya hii toba inakusaidia? Ukitubu utapata umuhimu gani? Ama utapata faida gani kwa kutubu? One, kutubu inatusaidia tunadondoka dhambi. Hatutakuwa na dhambi kabisa, tutakuwa weupe kama pamba. Hatutakuwa na dhambi kabisa, na kwa hivyo tutakuwa free na Mungu wetu. Tutafanya anything na Mungu wetu. Tutasherekea vizuri na Mungu wetu bila tatizo, bila kujishuku, maana utakuwa umeondoa lile doa la dhambi katika moyo wako. Pili, kuandaa mioyo yetu. Kuandaa mioyo yetu. Kila wakati tuseme pale kanisani, unaenda kupraise pale mbele, unaenda kuhubiri. Lazima ujitakaze kwanza. Lazima uombe Mungu. Lazima ufanye katoba fulani before ingie kwa madhabahu. Maana huwezi enda pale kwa madhabahu, umeenda umepigana na mzee kwa nyumba asubuhi, unaenda kwa madhabahu bila hata kuomba Mungu msamaha. Hapana, maombi yako hayatafika mbali. Tubu kwanza. Ukishatubu, Mungu atasikia yale maombi vizuri. Hata pale anga ya Mungu itakuwa shwari. Yaani hata utakuwa unaimba, yaani nyimbo za Mungu yaani uwepo wa Mungu itashuka tu, ina flow tu, ina flow tu, maana ulitubu. Before uingie kwa madhabahu, ulitubu. Pia inatuweka uhusiano mzuri na Mungu. Tunakuwa na uhusiano mwema na Mungu. Ukitubu, utakuwa na uhusiano mwema na Mungu. Maana anytime you need God, ako hapo. Mungu ako karibu na wewe kila siku, kila wakati, atakutetea kwa yale ambayo yanakushinda. Yaani Mungu ako na wewe, anaweza kusaidia anytime you want. Anytime bora umehitaji usaidizi wa Mungu, ako na wewe, atakusaidia. Maana uliachana na dhambi na uko upande wake, unafuata njia zake, uko ndani ya huduma yake. Na kwa hivyo pia yeye Mungu atakuwa karibu na wewe. Na hayo yote yakifanyika, basi uko uhuru kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yes, uko huru kabisa. Na kwa hivyo wapendwa, wacheni tutubu dhambi zetu na tuelekee kwa njia za Bwana. Na kila kitu itakuwa sawa, mambo yote yatakuwa vizuri.
Hatutahangaika.